Wilaya ya Wanging'ombe inayopatikana mkoani Njombe ni moja kati ya wilaya zenye fursa nyingi sana ndani yake. Utalii, kilimo, madini ni miongoni mwa fursa zipatikanazo wilayani hapa. Ngasa TV tumefunga safari kutoka mkoani Dodoma mpaka wilayani hapa kujionea fursa mbalimbali zipatikanazo wilayani hapa. Zote hizi zikiwa ni juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akisaidiwa na mkurugenzi wake Mariam Muhaji. Tumejionea madarasa, vituo vya afya, shule za sekondari na za msingi pamoja na vitu vingine vingi vipatikanavyo wilayani hapa. Karibu sana wilaya ya Wanging'ombe. Ngasa TV, Rami Ramsey Mshua.
Pia hatuna tatizo kabisa la madarasa. Wanafunzi wote wamepata madarasa mazuri ya kutosha, lakini vile vile tumeweza kupata walimu. Tulikuwa tuna tatizo sana la ajira, lakini tumeweza kupokea walimu, tumeweza kupokea watabibu kwa upande wa afya, kwa hata upande pia wa kusema wafanyakazi. Mimi kama mkurugenzi wa halmashauri ya Wanging'ombe naishukuru sana serikali kama tumepata wafanyakazi. Hawatutoshi, lakini tumeweza kuwapata. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha miaka miwili ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tumeguswa kwa karibu sana. Lakini mbali ya elimu, upande wa afya, kwa miaka hii miwili tumeweza kupata fedha kutoka serikali kuu kiasi cha shilingi bilioni 2.5 ambazo tumeweza kujenga vituo vya afya vitano. Tumeweza kujenga kituo cha afya cha Ilembula, kituo cha afya cha Imalinyi, kwa fedha za tozo tumeweza kujenga kituo cha afya cha Usuka, lakini vile vile tumeweza kujenga kituo cha afya cha Saja, na mwisho kabisa pia tumeweza kujenga kituo cha afya cha Makoga. Vituo vyote hivi viwili vya afya vitano vya afya vimejengwa katika miaka hii miwili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Samia kwa kutuona katika upande wa afya na upande wa elimu.
Sawa. Mkoa wa Njombe ni mkoa mkubwa sana na imani kutakuwa na fursa zingine nyingi mkoani hapa. Kidogo naomba tufahamu fursa ambazo zinapatikana hapa mkoani Njombe.
Asante sana ndugu mtangazaji. Fursa za wilaya yetu ni nyingi sana kama ulivyosema, na hizo zinapelekea kutokana na kuwa wilaya yetu ina hali ya hewa tatu, kwa maana kama ni wilaya ya pekee katika mikoa mingi ya Tanzania yenye hali ya hewa kama wilaya yetu. Tuna hali ya hewa ya joto sana, na tuna hali ya hewa ya baridi ya kati, na tuna hali ya hewa ya baridi sana. Kwa kutokana na hizi hali ya hewa, ndugu mtangazaji, tunaona kabisa kama sisi tunaweza tukalima mazao yote ya kilimo ya nchini Tanzania. Lakini mazao yetu makubwa ambayo tunalima hapa sisi ni mahindi kwa ajili ya kuongeza kipato cha wananchi, na pia ni mazao yetu ya uchumi, ni mahindi, parachichi, alizeti na viazi. Lakini katika haya mazao ni kuwa yanalimwa katika maeneo ya kanda zote. Maeneo ya joto tunalima alizeti nyingi sana, maeneo ya baridi ya kati tunalima viazi vingi sana, na maeneo ya juu ambayo ni ya baridi sana pia tunalima viazi na parachichi. Kwa mimi ningesema kama fursa kubwa kabisa katika wilaya yetu ni fursa kwenye kilimo. Na ukizingatia kuwa tuna ekari zipatazo 326,000 ambazo ni eneo la ardhi ambalo ni la kilimo, lakini bado hatujalitumia. Kwa tuna ardhi ya kutosha. Kwa mimi hasa kwenye wilaya yetu hii ningesema kabisa niwakaribishe sana sana wawekezaji kwenye sekta ya kilimo. Ardhi tunayo ya kutosha na tuna utaratibu mzuri tu wa kuwapatia ardhi kwa njia nyepesi kabisa. Kwa hiyo wawekezaji wafike hapa waione fursa ya kilimo. Lakini vile vile tuna fursa ya upande wa utalii. Wilaya yetu ina maeneo ya utalii yaliyo ya kuvutia sana. Kwanza kabisa tuna utalii wa kihistoria wa msitu wa Nyumbanitu. Mimi hapa ningesema nawakaribisha sana watalii waje waone msitu huu una maajabu. Maajabu haya nikieleza hapa nitawashushia ile nini tuseme hamasa ya kuja kutembelea. Lakini ni msitu wenye mapango ya ajabu, wenye kuku weusi, wenye mambo mengi ambayo ukifika pale utayafurahia kuyaona. Lakini vile vile tuna bwawa la samaki, samaki wa ajabu saba. Bwawa la Lihogosa. Hili bwawa liko katika wilaya yetu, ni kivutio kikubwa sana cha watalii. Lakini mbali ya hivyo vitu pia bado tuna ramani ya Afrika ambayo tunasema kama ilipoonekana imeonekana katika wilaya ya Wanging'ombe, picha ya ramani ya Afrika. Hili ni eneo nalo tuko katika wilaya hii ya Wanging'ombe. Karibuni sana watalii, karibuni sana watu mje kuiona fursa hii ya kuona jinsi ambavyo ramani ya Afrika ilichorwa kwa enzi na enzi mababu katika wilaya hii. Lakini mbali ya hayo pia naweza nikasema mkoa wa Njombe ulianzia katika kata ya Mdandu, wilaya ya Wanging'ombe. Hapo kuna eneo la kihistoria la kuonyesha original ya mkoa wa Njombe. Kuna mti unaitwa Mzombe, huu ni mti wa kihistoria uko hapo. Hivyo basi nasema kuwa nitoe rai Kwa watu ambao wanapenda kuona utalii wa historia za nchi hii wafike katika wilaya ya Wanging'ombe waje wajionee historia ya mkoa wetu wa Njombe. Lakini mbali ya hayo pia nakaribisha tena wawekezaji katika eneo la misitu. Tuna misitu mikubwa sana ambayo inatoa mbao nzuri kabisa ambayo kimasoko nafikiri ndio ambayo inaongoza katika mikoa hii yetu ya huku kanda za juu kusini. Kwa hiyo pia hilo ni eneo ambalo ni la kivutio, na ningeweza kusema kama nichukue fursa hii kuwakaribisha wawekezaji katika eneo hilo la misitu.
Kwa uchache, kwa kumalizia, unauona wapi mkoa wa Njombe ndani ya miaka 3 au 4 inayokuja?
Ya, ndio. Mkoa wa Njombe unaelekea mbali sana. Naweza kwa lugha ya mjini kama mkoa wa Njombe unatisha, kwa maana kama kule tunakoelekea katika kipindi cha miaka 3 ijayo siku ambako watu wanafikiria wengi, kwa sababu tuna fursa nyingi. Nikisemea hata labda nichukulie kwa mkoa kwa ujumla wake, tuna wilaya yetu moja ya Ludewa ambayo yenyewe ndio ina madini, ina maeneo ya madini ya Liganga na Mchuchuma. Ile Ludewa huko tunakokwenda, kwa kweli tukianza kutumia yale madini kwa kuyauza nje na ndani ya nchi, ni kuwa wilaya hii itakuwa mbali sana. Lakini vile vile wilaya yetu ina barabara za lami, karibu wilaya yote inakuja kwa barabara za lami, na bado serikali imewekeza tena kwenye barabara ya lami ya kutokea wilaya ya Makete kwenda wilaya ya Mbeya. Kwa hiyo tuna maana kuwa wilaya hii inazidi kutoka, inatoka kwenda Songea kwa lami, inatoka kwenda Mbeya kwa kutumia lami, na barabara kuu ya Tanzania Zambia inapita katika wilaya ya Wanging'ombe, na yenyewe pia tuseme kuwa ni njia mojawapo ambayo ya usafiri nyepesi kabisa. Kwa hiyo ni kuwa tuna njia za usafiri zimepitia katika wilaya zote, na hivyo kabisa tunasema kama unapokuja kuwekeza katika mkoa wa Njombe, hakikisha kuwa utapata usafiri, utasafiri katika mikoa yote kusini na kwenda maeneo yote nje ya nchi ya Tanzania bila matatizo yote ya barabara. Hilo pia labda niseme kuwa ni kivutio kimojawapo, na pia labda liwape, nitoe, yani niseme kama liwavutie kuja kuwekeza, kwa sababu kuna vitu kama hivyo ambavyo vinaweza kusema vikawasaidia.
Sio muhimu sana, lakini nasikia mkoa huu pia unasifika kwa maparachichi, mheshimiwa.
Yaani hapa ndio parachichi ilipozaliwa. Kwa maana kama parachichi inatokea mkoa wa Njombe. Na ni kama nilivyoongea katika upande wa kilimo wa wilaya ya Wanging'ombe, kama hata sisi pia ni katika wilaya ya Wanging'ombe ni wilaya ya pili ya uzalishaji wa parachichi kutokea wilaya ya Njombe. Parachichi zipo na ziko parachichi za original, tunasema aina ya Hass. Hizi ndizo ambazo zinatakiwa kwa kuzisafirisha nje na zitapatikana kwa wingi sana. Na upande huo pale nikasema kwa tunaanza kuzivuna rasmi mwishoni mwa mwezi wa pili. Kwa hizo sasa hivi ambazo zinaendelea kuvunwa haziwezi kusema tukaziuza tukazitoa nje ya nchi. Lakini parachichi ambayo utaipata aina ya Hass original, karibuni sana kuja kuinunua, na tutaanza msimu wetu mnamo mwezi wa pili mwishoni.
Asante sana, nikutakie majukumu mema.
Asante sana. Karibu.